Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar amewataka wachezaji wa mpira wa volleyball wazidi kukipa heshima mzuri chuo cha mafunzo. Amesema hayo katika ukumbi wa chuo cha mafunzo wakati alipokuwa akizungumza na wachezaji na mabingwa wa mpira wa volleyball mara baada ya kushinda kwa ligi hiyo. Sambamba na hayo, amewaasa mabingwa hao wawe na bidii pamoja na ushirikiano mzuri katika kuleta mafanikio katika idara na michezo hasa katika chuo cha mafunzo.
Mmepata kikombe, lakini pia mmetuheshimisha kama chuo cha mafunzo. Yaani katika sasa hivi akitangazwa bingwa wa volleyball ina maana ni chuo cha mafunzo, majina yetu limepaa kwa upande huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kupata heshima na kutambulikana katika upande huu wa michezo, upande wa volleyball. Kwa hiyo ni hongereni sana, lakini niseme kwamba katika vilabu vyetu tulivyonavyo hapa chuo cha mafunzo, tuna football, tuna netball, tuna volleyball na vitu vingine vingine. Niseme wazi kabisa kwamba volleyball kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana sana kabisa. Kama ingekuwa vile vilabu vingine vinaweza kuiga kwenu, sasa ingekuwa nini? Ingekuwa ni jambo jema sana. Bahati mbaya tu nadhani watu wa volleyball na football huwa hawakai chungu kimoja, hawapikiki. Hawezi kukaa pamoja mkafundishana, lakini kwa kweli mnafanya vitu ambavyo naweza nikasema ni watu ambao mnajielewa sana. Si kwamba football hawajielewi au netball hawajielewi, lakini hapa yani kama tunaweka max basi nyinyi mko max za juu sana, kwa sababu mmekuwa mnafanya mambo mengi yanawezekana. Mnasafiri wakati mwingine huko Arusha, mnakwenda sijui wapi, mnakwenda sehemu nyingi tu, lakini bila kutubugudhi sana au kutusumbua sana. Mnakuwa mna nyanja nyingi mnafanya, mnafanikisha mambo yenu, sisi tunasaidia kidogo tu. Kwa kweli ni mambo ambayo mimi naweza nikasema ni yako vizuri sana. Kwa hiyo niwatie moyo sana jambo hili tuendelee nalo. Tuendelee nalo kwa maana sisi tuliopo hapa tutafika wakati tutaondoka, si ndio? Kwa namna yote ile, aidha tutachoka kucheza mpira au ndo Mungu atachukua haki yake, vyovyote, lakini hatutadumu kwenye mipira hii. Kwa hiyo tutengeneze misingi mizuri ambayo hata kwa watakaokuja basi jambo hili liwe endelevu. Sio kwamba tutengeneze kitu kwa sisi tu, tukiondoka kiwe kimeisha. Hapana, tutengeneze misingi mizuri ili huko mbele sasa na wanaokuja basi tuendeleze jina letu la chuo cha mafunzo kwa upande wa volleyball. Tusiwe vilaza kila kona. Football tu ndio hivyo, tunaangukia pua tu kila siku. Basi angalau huku tunakoweza tuingize nguvu zaidi. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba bidii hii tunayoonyesha leo iwe ni bidii endelevu. Iendelee, si leo tu, lakini tuwe tuna spirit ya kuendelea na kushinda kwa kila mechi zijazo. Timu ya wanawake hakufanya vizuri sana, lakini sio mbaya sana, kwa sababu mshindi wa tatu bado ni katika washindi wanaotangazwa. Nadhani sijui kama kuna utaratibu wa medali huko. Hakuna. Na kama ingekuwa na utaratibu wa medali basi angepata medali ya shaba. Kwa hiyo bado ni katika fungu la ushindi. Lakini tuweke dhamira kwamba michezo ijayo basi timu zetu zote mbili ziweze kuchukua ubingwa namba 1. Wanaume wachukue ubingwa namba 1, lakini wanawake wachukue ubingwa namba 1 vile vile. Kwa hiyo tukija hapa tuwe tunashangilia kwa pamoja. Kwa hiyo wale maaskari lakini wale pia wachezaji raia tuwe na kitu hiki kimoja. Tufanye kazi moja, tuelewane ili tuweze kwenda mbele katika kufanikisha mpango huu mzuri wa michezo ya volleyball.
Walid Hamud, Mafunzo Online TV.